Kubwa.
Sana.
Alafu nimesikia ni mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa 3-3, mwendo wa 5-5, akijichanganya tunawapiga 7.
7.
Asongi si amkulielewa. Ligi ndio imeanza sasa, kwa sababu hakuna ligi yoyote duniani inaweza ikaanza bila bingwa mtetezi kucheza mechi. Nasikia kuna michezo watu washacheza, hata ligi hii wameshacheza michezo miwili. Sisi tulikuwa tunasikia ligi ndio imeanza leo.
Du.
Wanaume mabingwa watetezi wa ligi hii tayari wameingia Benjamin Mkapa na wameanza kutoa dozi.
Tumerejea. Tumerejea.
Leo kocha ujue ana jambo moja. Kwenye mitandao kelele. Watu walikuwa wanataka kuwaona wachezaji wapya walioingia kwenye timu. Akawapangia kwanza booster la wachezaji wapya. Jamani, wameingia kwenye timu, labda nikiwaambia kwa mdomo mtakuwa mnielewi. Timu huwa inajengwa taratibu, watu wanaingia kwenye mifumo. Wale ambao wako tayari tangu last season, kwa sababu viwango wanavyo, watatwanga.
Ndio.
Ndio maana umeona dabi wametwanga kwanza wale ambao wengi waliokuwemo tangu last season, wenye viwango vyao, wenye quality. Hadhi hiyo si tunayo. Mwingine akijaribu kupanga wa last season, ana hesabu nyingi hapa, atapigwa tu. Ila sisi tunao uwezo huo. Second half mwalimu akasema sasa, kwa kuwa wachezaji wapya walianza 8, sababu ujue, kumbuka kwenye timu yetu leo kaanza Shabalala mpya, leo kwenye timu yetu kaanza Balakonte mpya, kaanza Lasine Kouma mpya, kaanza Lasine Ekua mpya, Endi Boeli mpya, kaanza yule mtoto Edmund John mpya.
Kaanza Lasine Kouma, kaanza Ekua, Endi Boeli mpya.
Yani timu imeanza na wachezaji wapya zaidi ya 8. Sio kitu rahisi hicho. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunataka kuwaonyesha mashabiki na wanachama wa Young Africans, wamiliki wa timu hii, kwamba timu yetu wale waliokuwa wameanza kwenye dabi, walioanza kwenye mechi ya kimataifa walikuwa na haki ya kuanza. Nao tutaanza kuiona timu wachezaji wapya wakiwa wanaingia taratibu taratibu.
Ni
Second half naamini tumeenjoy sana wananchi.
kweli kwamba mmeshinda lakini hamchezi vizuri.
Tumeenjoy. Si kweli. Kama watu wameiangalia timu dakika 45 za kipindi cha pili, naamini watakuwa wameona Yanga tulilenga nini msimu huu. Lakini kama uliangalia kipindi cha kwanza kifootball, hakuna timu yoyote duniani inao uwezo wa kuingiza wachezaji wapya 8 na wakaanza kucheza moja kwa moja katika spidi na quality na intensity kubwa ile ile ambayo umewahi kuiona.
Godi anajua sana mpira.
Yaani hiyo mimi naweka milioni 10, naweka nyumba ulisi, naweka hata uwanja Leani. Kama ipo timu yoyote duniani ikakusanya wachezaji mmoja mmoja wapya, wakapanga 8 kwenye kikosi kipya, wakasema wanaweza kucheza kama msimu uliomalizika, wakacheza kwenye quality yao ile ile.
Uwanja huu wa Taifa.
Hiyo
Timu zipo mbili unaweza kupanga. Ni Yanga na Young Africans.
Yanga na Young Africans. Sisi tulionyesha jeuri kwa sababu tunawamudu watu, tumepanga, tumewaonyesha. Alafu second half tumewaonyesha Yanga ya tofauti sasa ya Romain Folz. Na anayesema tunacheza vibaya kocha wake kwanza. Wewe nani, mjumbe nani?
Kama unasema mbinu zake hana, kocha wako mwenye mbinu nzuri yuko wapi?
Tunacheza vibaya. Kocha ana mbinu mbaya. Wako mwenye kocha nzuri. Kocha wenu mwenye mbinu nzuri kwa wapi?
Pira Saaduni njoo tusaidie.
Msikilize.
Pira Saaduni njoo tusaidie kazi.
Kwanza wanazima kocha. Wameazima kocha.
Kocha.
Maana kocha mkuu alikuwa hata walivyotua airport.
Huyu kocha nasikia anaitwa Pira Saaduni.
Kocha huyu bwana aligombana na, alimuita timu ya taifa yule mchezaji anaitwa nani yule anakaziaga sana Yanga. Akiona Yanga ndo anataka kucheza marasta. Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Si alimuita timu ya taifa, alafu akuja, alafu kule kakutana naye kwenye klabu.
Alafu ndo captain msaidizi. Du.
Anamwambia sasa, wewe si ulinikazia kule, nimekuja huku, benchi linaku.
Utaona. Utaona.
Huo ugomvi mwingine umeanza. Wewe unazo hizo?
Kibu anaomba aondoke.
Una. Timu ile imerudi airport. Kocha mkuu hayupo, kocha msaidizi ana nyekundu, kafu hawamjui tayari yuko benchi.
Du.
Timu hapa Benjamin Mkapa mashabiki wao wamefungiwa wasikanyage Benjamin Mkapa watu kutu. Ndio maana hata Msimbazi pale kuna kituo cha polisi kinaitwa Msimbazi, sababu timu ya ovyo wauni watupu.
Na
Hebu maliza kwanza na kitu chochote
Hem, tupe shairi la Andy Boyeli kwanza kabla ya wananchi.
Eba, lakini kabla la Andy Boyeli.
Na la Boyeli mimi nimelipenda sana lile.
Ah, sawa.
Nipe la Boyeli.
Linajua sana goli forward mwenye viku, umwite Andy Boyeli mwisho malizia te, umwite Andy Boyeli mwisho malizia.
Sana boli vikumbo Boyeli tembo. Malizi ya tembo.
Wananchi tunavimba, mabingwa tusharejea, tumempasua Pamba goli 3 kaka, muulize hata Simba nini kilimtu.
Kakalia mtokea
Ukistaajabu ya Romain Folz utakimbizwa kama Fadlu.
mafadru.
Drew Fernandez yuko wapi?
Drew. Hii we, kwani yule Bajaber alimsajilia? Bajaber sijui.
Kocha kasajili lakini hajacheza hata mchezo mmoja wa ligi. Hii inaumiza sana. Alikataa hadi watu.
Du.
Siku ya kwanza aletoa watu akasema usijamtaka huyu.
Sitaki huyu. Namtaka yule kule.
Namtaka yule kule uliomtaka mbona umemwacha?
Na alioletwa kuna mtu amtaki, alioletwa mpya kuna mtu amtaki.
Ondoka na watu wako. Aloletwa naye huyo kocha mpya naye anakuja anasema golikipa anaanza Mzanzibari mwenzangu.
Eti afu nangu. Nasikia yule beki mweupe anataka aende kwa kocha wake.
Kamara namba ana. Alafu beki mweupe anadai. Yule Msauzi, kwani naye salibaki kule, karudishwa hapa katumiwa hela kidogo. Kwa Tigo Pesa kayo katumiwa Dusko.
Du.
Haki ya Mungu na wanadaiwa.
Hapa nishakuja.
Hapa kesho utakuta mashabiki nane.
Yule Miligo sijui amemlipa kweli yule. Mligo sijui.
Yupi? Mlisi wa Shaba. Mlisi wa Shaba. Yule alitakiwa na kocha huyu aliondoka. Kwa hiyo inabidi aende naye, wale hawamtaki, wale msajili pale hawamtaki.
Yeye mlisi wa Shaba na hatari yule.
Shaba mwenyewe si umemuona leo kaanza mechi ya kwanza na assist.
Hatakiwi. Bwana umeona assist ya Shabalala?
Nataka utaka uisahau kuizungumzia.
Goli kaanza kulitengenezea wapi? Umeliona ile goli limeanza kutengenezwa?
Yule ndo Zimbwe.
Oya.
Yule ndo Zimbwe.
Zimbwe atazalisha goli 40 Yanga msimu mmoja. Hiyo nakuhakikishia kwa mitungi ile.
Maji tu. Alafu Fuadi katikati lipo tembo.
Oya. Tena tumuombe kocha mechi ijayo apange full mkoko, Pacome awepo, nani awepo, kila mtu nani awepo, yule nani yule awepo, midfield Dumbi awepo, ili watu waone burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Alafu kocha anafanya makusudi kipindi cha kwanza anawanyima, utamlalamika wasonya, afu kipindi cha pili.
Kocha usitupunje utamu. Wachambuzi mpo. Kipindi cha kwanza mmeposti sana.
Sana.
Kipindi cha pili.
Jemedali peke yake ndo kaandika vizuri. Nyinyi hata cha kwanza nadhani nyinyi mnataka Yanga icheze vipi ndio muone imecheza.
Kipindi cha pili anasemaje?
Kocha anaijenga timu taratibu.
Haki ya Mungu, shetani aliishi peponi.
Kaona mbali.
Jemedali kaandika hivyo.